Dunia mzima ni Yesu Kristo. Mungu mweza yote, mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ule kama haujamtambua kupitia nabii ambao ametuma wakati wako, jina yule Yesu Kristo hawezi kuokoa wewe. Kweli nakwambia, jina Yesu Kristo hawezi kuokoa wewe kama kwanza haujatambua yule ambao Yesu Kristo ametuma kwa kizazi chako. Hata kama sio Kaku Filipe, hata ule nabii ndo atakuwa msingi kwanza ya kufunua udanganyifu wa kizazi chake. Ikiwa manabii ya uongo wako leo, inamaanisha pia kuna nabii mmoja duniani wa kweli. Alafu kama kulikuwa na manabii ya uongo wengi duniani leo, ndiye kuna manabii ya uongo leo. Tazama hawa watu, tazama ule, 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 tazama ule. Hao wote ni manabii ya uongo. Alafu namna gani utatambua wale wanabii ya uongo? So wakati kulikuwa na nabii wa kweli ndo atakuwa utambulishi, atakuwa mtambulisho ya kufunua kwenu nabii wa uongo, kwa sababu ndiko nia yenu mwenyewe amutatambua nabii wa uongo, amutajua nabii wa kweli anakuja namna gani, amutajua manabii ya kweli inakuja namna gani. Ndio maana utashikilia wanabii wa uongo au kwa wanabii wa kweli, kwa sababu wanafanya muujiza, kwa sababu wanabariki watu, kwa sababu wanaombea watu, kwa sababu wanakuwa makanisa kubwa kubwa, lakini sio hayo. Mungu ni yule ambaye amekaa katika ahadi zake. Bwana Yesu Kristo, oh haleluya. So Bwana Yesu Kristo ule ndio yule ambaye anafunua siri zote ya udanganyifu ambao anakuwa duniani kupitia nabii. Ndio maana Amosi 3:7 anasema kwamba Mungu hufunua siri zake na watumishi wake manabii. Mungu hawezi kufunua siri zake na wainjilisti. Mungu hawezi kufunua siri zake na ya mtume. Mungu hawezi kufunua siri zake na mwalimu. Mungu hawezi kufunua siri zake na mchungaji. Leo wachungaji wasema mimi Mungu ananifunulia hivyo, Mungu ananifunulia hivyo. Ni roho uaguzi, unapotea kaka wangu. Kama uko mchungaji unasema Mungu ananifunulia hivyo, Mungu ananifunulia, unapotea. Umesikia wapi katika Biblia Mungu alifunulia mchungaji moyo fulani siri zake? Maandiko yanasema wazi katika Amosi 3:7 kwamba Mungu hufunua siri zake na watumishi wake manabii. Sio manabii ya kanisa, sio wainjilisti, sio walimu, sio wachungaji. Nabii mjumbe wa kizazi moja. Na lacha nikuambie kuna nabii mmoja duniani leo ambao Bwana Yesu Kristo amempa yeye neno la uzima wa milele. Na ikiwa bado jua, aje na kuhakikisha kwamba ni nabii Kaku Filipe. Kwenda kwa Play Store uta download kitabu chake, sababu nabii ni yule ambaye anakuja kitabu chake. Na kitabu chake inakuwa na udhamani kama vile wanabii wa zamani wa Biblia. So leo Kaku Filipe ni hai duniani. Ni nabii anakuwa hai duniani. Wokovu ni wakati Mungu ametuma nabii hai duniani. Wokovu sio kusoma Biblia kihistoria. Biblia ni kitabu cha historia, ni wokovu ambao watu walifanya mtihani wa zamani, watu waliokolewa zamani. Sasa watu wenu vile pia Mungu atatuma nabii. Ndio maana Yesu anasema nitatuma kwenu manabii, baadhi yao mtawaua, mtawapiga, mtawasulubisha, mtawafugiza, mtakataa, lakini watakuja na neno. Alafu Bwana Yesu ni yule ambaye amekaa chini ahadi yake. Na wakati ambapo Mungu ametuma ule nabii, nabii ule ndo atakuwa yule ambaye anakuwa na neno kamilifu. Ule nabii atakuwa kinywa cha Mungu duniani. Ule nabii atakuwa na authorities yote ya kuambia wanadamu kwamba wasifanye kile, wasifanye kile, wafanye kile. Nabii ule ndo anakuwa na neno kamilifu wa Mungu duniani. Kaka, hata nikwambie, Mwokozi wa dunia mzima ni Yesu Kristo. Mungu mweza yote, mfalme wa wafalme ni Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ule kama haujamtambua kupitia nabii ambao ametuma wakati wako, jina yule Yesu Kristo hawezi kuokoa wewe. Kweli nakwambia, jina Yesu Kristo hawezi kuokoa wewe kama kwanza haujatambua yule ambao Yesu Kristo ametuma kwa kizazi chako. Hata kama sio Kaku Filipe, hata kama sio Kaku Filipe, hata ujue huyo, hata mtu mwingine tuoneshe ule mtu mwingine. Lakini kama unaamini Yesu Kristo kupitia tu mafikira yako, Yesu Kristo yuko, Mungu yuko, ndio maana leo hata wa musician, wasanii wote wanachukua jina Mungu.
Wasanii pia wanabariki hata Mungu. Sasa sio tu pekee unabariki Mungu, sio unaheshimu Mungu kupitia masemo yako ndio unaheshimu Mungu hapo naisha. Hapana. Mungu anakuwa na hakikisho yako. Mungu anakuwa na namna yake ambao watu wa kweli namna gani wanamwabudu. Namna gani watu wa kweli wananiabudu mimi Mungu. Shetani leo amechukua jina Yesu pia kuwadanganya watu, kuwapotosha watu. Unaweza kuwa na mchungaji mbele yako anahubiri Biblia moja kwa moja kamilifu, lakini ni shetani ambaye asimama mbele yako. Kama haujatambua nabii wakati wako, ni shetani aliyesimama mbele yako. Wainjilisti leo ambao wanachukua maandiko Biblia wanahubiri watu, unaona inakuwa sahihi, inakuwa wazi, ni shetani ambaye asimama mbele yako. Anakuwa mwinjilisti, anapokea nabii gani mjumbe wakati yake. Kwa kila kizazi Mungu atuma nabii duniani. Nabii mjumbe sio nabii makanisa, sio manabii ambao wanafanya muujiza katika mtaani, sio manabii ambao wanafanya muujiza katika kanisa, sio manabii ambao wanaomba mapesa katika mtaani, sio manabii ambao wanaponyesha watu, wanafanya muujiza. Ndio kuna manabii wa uongo kweli, lakini pia kuna nabii wa ukweli pia duniani. Bwana Yesu Kristo ni Mungu ya maroho ya manabii, anaokoa vile watu wake. Lakini kama haujamtambua Bwana Yesu Kristo kupitia nabii ambao ametuma kwa kizazi chako, utaenda jehanamu. Ndio maana wakati Lazaro alikuwa mbele huko, alikuwa kwa pande kingine huko kwa paradiso, alikuwa katika mbafu ya Abraham. Katika mbavu ya Abraham. Abraham ni baba imani. Alikuwa baba imani, aliamini katika Mungu, alikuwa nabii. So aliamini Mungu kupitia ujumbe ambao Mungu alimpatia. Na pia Lazaro pia alikuwa yule ambao aliamini ujumbe wakati wake. Na hao watu walikuwa huko mbele. Mtajiri alikuwa yule ambao anasoma Biblia, anasoma kitabu. Alikuwa anafanya mema. Kumbuka ule mtajiri alikuwa yule ambao anafanya mema. Hakuna mtu ambao alikuwa mzuri kama vile mtajiri ule. Lakini mtajiri alienda yote jehanamu. Kwa nini utasema kwamba ule mtajiri alikuwa mtu mema? Ule mtajiri alikuwa mtu mwema kwa sababu hakuna hata mtu mmoja katika ile mtaani mzima ambao Lazaro alimpata pale ambao aanza kula mkombo ya chama chakula ambao inaweza muingia katika chini ya kiti ya yule mtajiri. Lakini Lazaro alipata tu pale tu. So ule mtu alikuwa mtu mzuri sana. Hata pia leo hawezi kubali mtu kama Lazaro akule pale ambao unakula. Hawezi kubali, lakini ule mtajiri aliruhusu. Aliruhusu Lazaro akule. So ule mtajiri alikuwa mtu mema sana. Lakini umema yake akaenda jehanamu. Kwa sababu hakuweza kutambua nabii wakati wake, hakuweza kuamini nabii wakati wake. Kumbuka masemo ya Abraham akasema kwamba wale wanakuwa na manabii, wanakuwa na Musa na manabii, kama hawatasikiliza hao watu na wapo watawafuatilia pia pale ambao unakuwa. Kusema ahadi kubwa, kazi kubwa ni kuamini nabii mmoja duniani. Mambo makubwa ni kuamini nabii duniani. Kaka wangu, unaamuka asubuhi unasoma Biblia, unaamuka katika kazi, unakwenda katika kazi. Magharibi unarudi unasoma Biblia. Jumapili unaenda katika kanisa. Jumamosi unaenda katika kanisa. Ijumaa unaenda misikiti, unasoma Qur'an. Kaka, kama hujatambua nabii ambao Mungu ametuma wakati wako, utafanya kazi hii bure.